Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Yes, hello, mambo vipi? Karibu sana hapa Benjamin Mkapa and assalamu alaikum. Hapa ndivyo ambavyo ilivyo hali hivi sasa, mapema sana kuonyesha kile ambacho kinaendelea Benjamin Mkapa nje, mashabiki, hali ya hewa, security au ulinzi wa kutosha vile ambavyo ulivyo. Baadhi ya mashabiki tayari wameweza kujitokeza kwenye mchezo huu ambapo wahadithi au tunasema mchezo wa kihistoria zaidi wa nusu fainali ya kombe la CAF shirikisho barani Afrika, Young Africans leo wakivaana na Marumo Gallants kutoka South Africa. Timu zote mbili zimejiandaa vya kutosha, tukiona jana kwenye mikutano ya waandishi wa habari pamoja na mabenchi ya ufundi wa timu zote mbili wakiwa wamejieleza vizuri kwa mwalimu Nasreddine Nabi, lakini pia mwalimu wa kikosi cha Marumo Gallants vile ambavyo alikuwa akizungumza, na pia mazoezi ya timu zote mbili. Marumo Gallants walifanyia hapa Benjamin Mkapa jana majira ya saa 10 jioni, lakini Yanga wakifanya pale Avic Town Kimbiji Kigamboni kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa leo, mchezo ambao timu zote mbili wanauhitaji kwa ajili ya kwenda hatua ya fainali kombe hili la shirikisho barani Afrika. Hivi ndivyo ambavyo ilivyo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Jua linawaka kali kabisa, hali ya hewa iko shwari kabisa, inakuwezesha popote pale ulipo kwenye jiji hili la Dar es Salaam, lakini pia nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kama unatokea mikoa karibu Morogoro, mikoa ya Pwani, kufika hapa kwa sababu hali iko shwari kabisa. Bado zoezi la tickets hapa Benjamin Mkapa, tunafahamu kuna wale ambao wanauza tickets nje hapa bado hawajawasili, lakini ticket kama kawaida zinapatikana hapo tu maeneo ya karibu. Kwa wale ambao wanafika Benjamin Mkapa wanaweza kupafahamu vizuri kabisa. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko director Tony Mark, kila kitu kipo under control, na sisi ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, tunahakikisha kila kitu hakikupiti. Basi pointi ya msingi, usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia unaweza kutufuatilia kwenye peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama kawaida vile ambavyo nimekuambia. Na udhamini mkubwa sana Clean Shave wanatupa, KDK Accessories, Sulivani, Provost School, Tony Touch Mkate Umeme na Tanville Hotel kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Baadaye kidogo nitakupa vizuri sana habari zao. Hapa nitachokifanya nitaenda kupiga na baadhi ya mashabiki wa Young Africans, lakini pia wadau wa soka story kuhusiana na mechi ya leo wanavyoiona, lakini pia wanavyoona hali ya hewa inavyoendelea, hali halisi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama unavyoona wafanyabiashara tayari wamewasili kwa ajili ya kuweka biashara zao mbalimbali. Misosi au vyakula, jezi za Young Africans zinapatikana kwa wingi, na baadhi ya culture na vitu vidogo vidogo ambavyo vinahusiana na klabu viko hapa. Security ya kutosha getini tayari, japokuwa bado mashabiki hawajaanza kuingia kwa sababu mchezo huu unachezwa saa 10 kamili za jioni, na hapa ambapo nilipo ni eneo ambalo baadaye mashabiki watafika kwa wingi sana, kwa sababu hili ni geti namba D. Kwa mara nyingi Young Africans huwa wanalitumia kama geti la mashabiki wao wakiwa nyumbani. Geti namba D, geti hili ambapo mashabiki watafika kwa wingi sana, tutapiga nao story. Geti hili ambalo baadaye kidogo unavyoona hapa niko free, lakini kutakuwa na msongamano wa watu kwa wingi sana. Hivyo basi kama uko karibu na maeneo haya unaweza kufika tukapiga story moja kwa moja kupitia J&R Mtita TV. Lakini pia kama uko mbali basi fahamu kwamba hali ya hewa iko shwari, uko kwenye daladala unakuja Benjamin Mkapa, baadhi ya maeneo ya karibu na viunga hivi vya Benjamin Mkapa, nikizungumzia Mbagala, nikizungumzia Temeke, hata pia ambao wanatoka mbali kidogo ya mji, basi hali iko shwari kabisa. Kitu kizuri ambacho kwenye michezo ya CAF tunakiona sasa hivi ni kuhusiana na maandalizi ya mapema. Tukizungumzia maandalizi ya mapema tunafahamu mchezo wa saa 10, lakini security wamefika sasa hivi majira ya asubuhi mapema sana kuhakikisha usalama ndio ambao unaendelea. Mbali na hapo, jeshi la polisi limekuwa likijitahidi, tukiona likiweka mazingira mapema sana, kwa sababu michezo hii ni michezo ambayo inatengeneza historia. Mashabiki, kila shabiki anahitaji kufika na kuweza kuona. Hivyo basi kuna wale ambao wana nia nzuri na nia mbaya ambao watafika hapa, tukimaanisha vurugu za hapa na pale ziko tayari kutulizwa. Kwa hiyo kila kitu kipo under control. Kadri time inavyoenda, vile ambavyo matukio yatakuwa yanaendelea, sisi tutakuwa tunakuletea kutoka hapa Benjamin Mkapa. Kitu kizuri ambacho nikufahamishe kuhusiana na wadhamini wetu kabla ya kwenda kupiga story na mashabiki wa soka ni kuhusiana na KDK Accessories. Leo ni Jumatano, ofa bado zinaendelea. Jumatano nzuri kabisa kuelekea weekend, basi Wanakukaribisha pale kwa ajili ya kujipatia vifaa mbalimbali vya magari. Accessories zote kali za magari zinapatikana pale mtaa wa Mchikichi na Lumumba Mnazi Mmoja pale, na hawa ni wauzaji wa vifaa vyote vya magari, spray za magari, seat cover zote kali unazipata pale za magari, carpet kali za magari unazipatikana pale, mziki wa magari unapatikana pale. Bali na hapo pia spray kali za magari zinapatikana pale. KDK Accessories pia wanauza vifaa vidogo vidogo vya magari, tunafahamu zile cover za kwenye steering zinapatikana, na pia baadhi ya vitu vyote ambavyo vya magari ambavyo unavifahamu. Watembelee kupitia Instagram kama k.d_car_accessories, inakuwa vyema sana. Bila kusahau tagi kubwa sana ambayo ametuwezesha ni Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha pale mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Ina walimu ambao wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote kwa lugha zote, na pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri. Wapate kwenye Instagram pale kama @Sullivan Provost Schools, lakini pia kupitia website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Ndio mpango mzima hivi sasa. Dimba la Benjamin Mkapa shwari kabisa. Bado tukiona mashabiki wajaanza kujitokeza. Kadri time inavyoenda, kama vile ambavyo nakwambia, tutapiga nao story mashabiki wa soka tuweze kuona maoni yao yakoje. Mchezo huu ambao muhimu sana dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa. Mwalimu Nasreddine Nabi alikuwa akiongea jana na waandishi wa habari akisema kwamba anahitaji mashabiki wajitokeze kwa wingi, lakini pia anawashukuru vya kutosha sana kuhusiana na michezo ambayo imepita kuweza kumsupport kuanzia hatua ya awali ukafuata hatua ya makundi mpaka hatua ya robo finali, na pia sasa hivi timu inacheza nusu finali, kitu ambacho anakitambua yeye. Wanaenda kucheza na Marumo Gallants ambao wameingia hatua ya nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika, na sile Marumo Gallants ambao stori nyingi sana zinasadikika si wazuri, kwa sababu kwenye ligi ya kwao ya South Africa wako nafasi za chini kabisa ambazo wanatetea kuendelea kucheza ligi kuu ya kwao. Yeye anasema Marumo ni timu bora, ndio maana imefika hatua ya nusu finali, na kocha wa Marumo Gallants akisema kwamba amewaona Young Africans na ni timu nzuri, wako tayari kukabiliana nao. Hapa hapa pia wanahitaji matokeo mazuri kwa ajili ya kwenda kumaliza mechi kwao. Timu ya Marumo Gallants imekuwa na rekodi nzuri sana kwenye michuano hii. Wanafanya vizuri sana pale ambapo ukifika kwenye ardhi ya kwao. Kama hapo utamaliza mechi kwa kuwafunga labda bao mbili, basi na kwao wanaenda kumaliza mechi hivyo hivyo wanafunga bao mbili. Kwa hiyo Yanga wana kazi ya kufanya leo, lakini pia tunawaombea kila la heri kwa sababu ndio timu ambayo imebaki kwenye michuano hii ya CAF kutoka Afrika Mashariki na Kati, tukimaanisha Kenya, Uganda, Tanzania, Congo. Young Africans ndio ambao wanawakilisha mpaka sasa kwenye michuano hii ya CAF, tukiona wanashika nafasi nzuri sana ya kufika hatua ya nusu fainali. Pia wana nafasi nzuri sana ya kwenye kombe la nyumbani, nikimaanisha kwenye ligi kuu Tanzania bara and NBC Premier League, wakiwa wanashika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi nyingi sana kumzidi yule ambaye yuko nafasi ya pili Simba Sports Club, ambaye sasa hivi naye ana michezo ambayo imebaki katika hatua za mwishoni kabisa ligi kuelekea kuisha. Lakini pia Young Africans ana mchezo pia wa shirikisho ya hapa nyumbani, yani Azam Sports Federation Cup, akiwa ana mechi ya mwisho akicheza ya nusu finali akicheza na Singida Big Stars. Kwa hivyo leo ni mechi ya msingi sana pia Young Africans kuweza kuifanya vizuri ili kumtengenezea nafasi nzuri sana ya confidence kwa ambapo anaendelea, lakini pia ndio mchezo mkubwa ambao wanauangalia kama wananchi wa Dar es Salaam. Wananchi wanaombwa kujitokeza kwa wingi sana, ambao pia hawa wananchi kwa jina jingine ni mashabiki wa Young Africans. Tuendelee kuwa nasi J&R Mtita TV kwa habari zote za matukio kutoka hapa Benjamin Mkapa siku hii ya leo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.